Sasa wewe, zile njia nilizokufundisha za kuweza kupita mpaka uweze kufikisha mzigo uliishia wapi? Kwa nini umeenda kukamatwa kijinga namna hiyo? Alafu mimi nitafanya kitu gani sasa? Umeniingiza katika matatizo makubwa hapa. Sasa wanataka kuning'ang'ania, na mimi unajua kabisa sina chochote, sina chochote. Nilikuwa nategemea huo mzigo uweze kufika ili niweze kufanya mambo mengine. Yaani wewe ni bure kabisa, umeniingiza katika hasara kubwa sana.
Unajua mzee wangu, mimi sikuelewi kabisa. Mimi Machali alinicheza nikakwambia mzigo tusiupeleke. Wewe ulifanya nini? Ulinilazimisha niweze kupeleka mzigo. Angalia sasa hapa nilipo. Mzee, tena ukicheza na wewe utakuwepo hapa sehemu ambapo mimi nilipo, kwa sababu wewe ndo mhusika mkuu. Mimi umenikamata nikidagaa tu, lakini wewe samaki mkubwa bado huko nje. Usije ukaniletee mambo ya ajabu hapa. Mimi nimekuita hapa ili uweze kuja kunitoa na sio vinginevyo. Sio uje unisomee maelezo yasiyoeleweka.
Sasa wewe ndururu mdogo kabisa unataka kunitishia mimi? Nikikuangalia wewe naweza nikakuweka katika mkono nikakuponda ponda hivi kama ugali wa kijijini huko, nikakubugia kwenye mdomo. Unataka kuniletea upumbavu mimi? Unanitishia mimi? Wewe si ulitakiwa utumie akili? Unajua kabisa vitu ulivyobeba vilikuwa ni vitu vya gharama, vitu vya gharama sana. Sasa mimi maisha yangu naenda kuyanzaje? Mtaji wote nilikuwa nimewekeza pale, nikajua kabisa nikipeleka kwa hawa dosi nitapata pesa ya kutosha.
Mzee, nadhani unielewi vizuri. Nimekwambia hivi, usipokuwa makini nitakutaja. Ninachotaka ni wewe uweze kufanya namna yote mimi niweze kutoka hapa, na sio kunihubiria. Mimi sio mtoto wako. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wako, tena mfanyakazi haramu. Unataka kuniletea kitu gani? Wewe umeshazeeka, hata ukikaa huko ndani kwani shida iko wapi? Una familia? Mimi sina familia yoyote. Ndo kwanza natafuta pesa ili niweze kuendesha maisha vizuri, lakini hebu angalia nilipo. Mzee, fanya namna.
Mamangu anapenda kunizalilisha. Sasa baba gani yule? Yaani ni baba gani yule? Baba asiyekuwa na adabu. Baba mdomo wake umefunguka kama bata mzinga. Anayetaka kujisaidia. Ni baba gani yule jamani? Nilikuwa najidai labda nilikuwa naleta jeuri nikijua kwamba maisha yangu yatakwenda kuwa vizuri, kumbe maisha yangu ndo yanazidi kuporomoka. Siku hadi siku mamangu anazidi kuniharibia maisha. Najuta, najuta.
Kwa kuwa umeamua kuishi katika hii nyumba, umekuwa king'ang'anizi kama ruba. Sasa nataka nipange masharti. Hutolala hapa nyumbani, yani ukalala tu ukajimwaga ukajitandaza miguu huku na kule katika nyumba yangu. Utaamka asubuhi na mapema, utaosha vyombo, utanipikia chakula vile ninavyotaka, utapika chakula cha usiku na mchana, na pia utasafisha hii nyumba ing'ae kama kioo. Nikipita kila mahali mandawa najiona vizuri, sio unakuja kukaa tu hapa na kutafuna chakula cha bure kama mchwa.
Yaani we mama, tokea nimeingia huku ndani ni kunisimanga tu, sijakaa hata kwa amani hata kidogo. Mama, hebu niambie, mimi nimekuwa mfanyakazi, ni mke wa mtoto wako, Mama, nitoke kumhudumia mtoto wako usiku mzima na bado tena unipe kazi za ufanyakazi? Mama mko, mimi sijaja hapa kama kibarua, nadhani unanielewa vizuri, na mimi siwezi kukubali kuweza kuyafanya hayo. Mama mko, na wewe uwe na huruma. Kama mimi nitafanya, basi mume wangu atafanya hiyo nafasi yangu.
Hicho kivundevunde ni nani unamletea? Unamletea nani kiburi? Kwa kitu gani unachokileta katika nyumba yangu? Umenunua mafuta wewe, napika chakula pale, kuna kitu chochote umechangia? Hata siku moja. Umekaa kama ombaomba, umekauka. Halafu nakuja kuniambia hapa mimi siwezi kuwa kama mfanyakazi, mume wangu atafanya. Mume wako ni nani? Ni yule mwizi kibaka mwenzako mliokotana huko mkaamua kuletana huku nyumbani. Sasa ukikiuka masharti yangu, beba vitakataka vyako na uondoke katika nyumba yangu.
Hivi mama mkwe, ni nyumba gani unayozungumzia? Kwa sababu mimi sioni hiyo nyumba unayozungumzia. Ni hii hii ama kuna nyumba nyingine? Tafadhali mama mkwe, hebu nisikilize kwa makini kabisa. Mimi hapa siondoki. Mimi ni mkweo, inabidi ukubaliane na hilo. Huyo mwanao awe mwizi, huyo mwanao awe na nyonga, huyo mwanao awe kichaa, awe chochote kile, mimi sijali. Ninachojali tu mama mkwe ni mimi nina sehemu ya kukaa. Hicho tu ndo ninachokiangalia, na nipate chakula cha kutosha.
Tanuru la moto lifumuke, tanuru la moto lifumuke, eti upate chakula cha kutosha. Hicho chakula kitakuwa kimetafutwa na nani? Kimetafutwa na nani? Eh? Umesikia mimi hapa nazalisha chakula, nimekuwa shamba mimi.
Umesikia? Mimi sasa ni mbegu sasa inaota, chakula kiweze kutoka. Pumbafu mkubwa wewe. Johari, mwenzako niko kwenye matatizo magumu jamani. Niko kwenye matatizo magumu, sijui hata nisemeje. Ria ni kitu alichonitafutia hadi niliamua kumwonyesha baba yake. Huyo baba yake mwenyewe, hayo maneno aliyoyatoa, sidhani kama yule mtoto ataponyeka. Yaani atoa maneno machafu. Najuta kuweza kumpeleka mwanangu kwa ule baba. Mwanaume asiyekuwa na akili timamu, mwanaume asiyekuwa na heshima hata kidogo.
Hivi Sia, wewe si ndio ulikataa mwenyewe kwamba kumpeleka Riani kwa babake? Kumbe mlikuja kukubaliana tena na kumpeleka tena? Oh, umeenda kujitafutia matatizo mwenyewe. Kwa sababu ule mzee tabia yake ni mbaya. Hebu kumbuka mimi anavyonifuatilia hapa na kunitongoza. Na ukimkataa anavyokutukana jamani.
Nakwambia mimi mwenyewe najuta. Huyo Riani alivyokimbia pale. Yaani ananiona mama yake kama vile ni fedhuli. Ananiona mama yake kama vile ni mtu ambaye sijui nataka kumtendea kitu kibaya. Kiukweli sielewi itakavyokuwa. Huko nyumbani najua kutawaka moto juu ya Riani. Sijui kama anaweza kuvumilia bila kumwambia Frenki kwamba amekutana na baba yake. Lakini ningefanya nini? Nilitaka kumridhisha mtoto wangu.
Tayari ulishafanya makosa Sia. Kwa nini unaendelea kufanya makosa zaidi? Unafikiri huyo mume wako akija kujua kweli atafurahia? Ingebidi umwambie ukweli kwamba bwana, mimi nampeleka mtoto akamwone baba yake, ili kesho na kesho kutwa usiwe na siri nyingine ambazo unaficha. Sia, hicho unachokitafuta kwa Frenki ni kufukuzwa na Frenki, na hakuna kitu kingine kitakachotokea zaidi ya hiyo. Ni kitu kibaya sana. Usifanye hivyo. Unazidi kujiweka sehemu mbaya pale kwa Frenki.
Nakuelewa vizuri kabisa Johari, nakuelewa. Lakini changamoto yangu inayokuja ni kwamba kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakataa kabisa kwenda kumpeleka huyu mtoto kwa yule mwanaume, kwa sababu niliamua awe ni mtoto wa Frenki tu. Lakini namna alivyokuwa ananisumbua huyu mtoto, kila nikikaa hivi, mama, baba yangu, mama, nataka nijue chimbuko langu. Nikasema labda mizimu ya kwao imeamka katika kichwa chake, ngoja nimpeleke. Nimeenda kutafuta matatizo.
Pole shogangu. Sijui hata nikwambie nini jamani.
Hivi Mansun, unatoka hapa nyumbani kila siku unaenda kwa yule baba. Nasikia uko mtaani unapita na ule baba tena mmeshikana mikono kama vile Adam na Eva, si ndio? Yaani unaudhihirishia umma kwamba wewe ni mzinzi. Hujali hata kwamba huu ni mwezi gani. Unatembea na mwanaume tu mmeshikana mikono. Wewe ni mtoto wa namna gani? Una tabia za aina gani wewe? Yaani wakati mwingine najiuliza hata wewe mama yako ni nani? Unajua hata watu wengine huwa wakiniona wananionea huruma. Jamani, wambea. Wambea jamani. Wameshakufikishia habari. Sikiliza nikwambie mama yangu. Mimi nimepata mchumba na kusema kweli Mangi nampenda. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona mwanaume ananihudumia kama Mangi. Yaani anakuwepo pale kwa ajili yangu. Yaani hata nikikuoa utasikia pole mke wangu. Ni nani amewahi kusema hivyo mama? Unajua mama, wakati tumepata wapenzi huwa mnawafukuza. Alafu wakija kuondoka tunaenda kukanyaga mafuta. Sitaki kukanyaga mafuta. Angalia kichwa chako kilivyojaa makamasi. Yule ni mwanaume wa kukuoa wewe. Yule ni mwanaume wa kujitandaza naye. Hata wanaume wazuri wanaokuona huko barabarani hawawezi kukusogelea kwa sababu wanajua wewe ni sanya sanya. Yaani wewe kila mtu utakayekutana naye umeshambeba. Huko tayari kwa hizo umesha hadi keki yenyewe wameshaimong'onyoa. Wamekula kila kitu. Alafu naanza kusema eti yule ni mwanaume ananitunza. Sasa unaniletea upumbavu tu hapa. Wewe Mansun. Kwani mama, ni weusi wa Mangi ama ni upara wa Mangi ndo unaokuchanganya? Mangi ni kijana. Unajua hata moyo wake ni mtoto. Jamani mama, yaani kusema la ukweli, yaani mama ungemjua Mangi namna ambavyo alivyo, yaani usingesubutu hata kusema. Unakaa na Mangi, anakupa vitu ambavyo mimi hata sijawahi kufikiria hata kupewa. Mangi hanifichi chochote, ananiambia ukweli. Ni mwanaume gani mwingine tutakaa mpenda zaidi ya huyo? Hao wazuri tunaowasubiri hatuwaoni. Mimi nilikuwa nataka kifua kimevimba vimba lakini kimeyeyuka. Sasa hivi nimempata Mangi. Ndio maana huna akili hata kidogo. Na huyo Mangi nisimuone hapa nyumbani. Kama utaamua kwenda kuishi na huyo Mangi, bebaneni nendeni mkakae huko.
Kiukweli mpenzi wangu, nashukuru sana hata leo umenipatia nafasi ya kuja kukaa na kuzungumza na wewe. Unajua wakati mwingine unakuwa busy sana. Kama sio kampuni ya babako, basi unafanya mambo yako. Na hujaniambia kama admission zako zilikubalika, uko tayari kwenda kujiunga na chuo. Kwa sababu mpenzi wangu sasa hivi tumekuwa tuongei. Mawasiliano ni kama yanapotea potea hivi. Tafadhali, hebu uwe unafikiria tena muda wa kukaa na mimi kama unavyokaa na mimi sasa hivi.
Hapana Alan, sio kwamba nakimbia ama sitaki kukuona. Ni kweli nakuwa bize. Unajua wakati mwingine nilikuwa nafanya kazi kupita maelezo. Nilikuwa namsaidia baba yangu. Namwona babangu akiwa anachoka na hakuna mtu wa kumsaidia. Unajua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kazi vizuri zaidi ya sisi wanafamilia. Na kama wanafamilia wanakaa mbali naye, maana yake ni nani wa kumsaidia? Ni sisi. Kwa hiyo ndio maana unaniona nilikuwa bize. Lakini kwa sasa kwa sababu najiandaa kwenda kusoma, bado nina nafasi, na ndio maana nimekutafuta. Najua hutaki wazo langu, lakini itabidi ukubaliane nalo.
Sijui ni kwa sababu gani umechagua kwenda kusoma nje. Lakini hata hapa mbona viko vyuo vizuri? Ungeweza kusoma hapa, tukakaa, tukazungumza, tukaongea, nikawa nakuja na kuona. Sasa huko nje unaweza ukapata mwanaume mwingine akawa bora kuniliko mimi, ukanisahau hata mimi ambaye niko huku. Ukachukua mtu mwingine na mkaendelea na maisha. Halafu mimi nitaishi na nani? Ina maana maisha yangu yatakuwa ni magumu. Hebu nifikirie fikirie basi hata kidogo. Ukiwa unaenda huko nje unikumbuke.
Lazizi, siwezi kukusahau. Unawazaje kama naweza kukusahau? Ina maana unaniona mimi ni mrahisi kiasi hicho? Yaani hauna imani na mimi kabisa? Hapa naenda kutafuta future nzuri ya watoto wetu. Tuwe na watoto wazuri watakao kuwa na future nzuri. Lakini sasa tukiwaleta watoto ambao hata sisi wenyewe tunashindwa kuwasaidia, itakuwa ni tatizo. Na siwezi kusahau, huku kuna babangu, kuna mama yangu, na wewe mpenzi wangu. Kwa nini nisahau? Na kukumbuka vizuri.
Huko tu hapa kutafutana ni changamoto. Ukienda huko mbali itakuwaje? Hapa tu ni changamoto. Huko mbali inakuwaje? Cindy, hebu nifikirie na mimi bwana. Unajua kila wakati tokeo umeniambia kwamba unaenda kusoma nje, yani nimekuwa nawaza na kuweweseka. Sikufichi.
Safari hii mama yako Sia kweli kimemramba. Kimemramba, yani ni tukio baada ya tukio. Huko aliko nasikia anaweweseka kama nini. Yaani huku akitoka tukio hili linakuja tukio lile. Nasikia maisha yake yanaenda vibaya kama nini. Hebu niambie, unamwonaje mume wake? Huko ofisini huko kawaida?
Manake ule baba ana moyo. Ana moyo kupita maelezo. Kumbe mtoto ambaye anamlea hata sio mtoto wake jamani.
Yaani mama, mimi sijui kwa nini unapenda kumfuatilia Sia. Ana umuhimu gani katika maisha yetu? Yule sio rafiki mzuri, nilishakwambia mama. Awe anapitia changamoto, awe anapitia kitu gani, mwache na maisha yake. Ni changamoto ambazo yeye mwenyewe alizitengeneza. Sasa mimi nisemeje? Mimi bosi wangu namuona yuko vizuri tu na tunaendelea na kazi kama kawaida. Mama, ni bora ukaangalia maisha yetu ni namna gani ambavyo tunavyoyafanya, kwa sababu hata mimi sielewi huko tunakoelekea ni vipi. Vitu vinapanda bei, tusije tukakaa hapa tukakwama.
Unajua, ngoja nikwambie kitu mwanangu, usichokielewa. Huyu Sia huyu alinitamkia maneno hapa, yaani kana kwamba mimi nimemuua mume wangu. Si ambaye nilikuwa nikimsaidia kila anapopata tatizo, si ambaye nimekuwa nikimsitiri pindi mume wake wanakogombana na mume wake, lakini aliamua kunitengenezea tukio ambalo limenijeruhi katika moyo wangu, namna nilivyokuwa nampenda baba yako. Ina maana mimi nilifurahia kuwa hivi nilivyo? Hapana, Sia alizidi madharau.
Naelewa mama, mamdogo si anauzi, lakini hakuna haja ya kulipa jino kwa jino. Hakuna haja ya hayo yote. Wewe muache aende na shughuli zake, na wewe ubaki na shughuli zako. Mama yangu, sisi tutasimama na wao watakaa na maisha yao. Mama, tukikosa chakula hapa, yule hawezi kuja kutoka huko alikotoka akaja kutupa chakula. Tunamshukuru kwa sababu ya kampuni ya mume wake, ndio maana niko pale nimepata kazi, lakini sio mtu wa kukaa naye karibu yule.
Yaani wewe mwanamke ni mikosi, wewe mwanamke ni mikosi. Nimetoka hapa vizuri, nikavaa nguo nikiwa natarajia kumwona mtoto wangu dume la simba. Nimefika pale nakutana na kinguchiro kidogo kimekaa kwenye kiti, kimevaa kitu kama vile kinataka kujiuza, kinataka kunirukia nikanunue, halafu naambiwa ni mtoto wangu.
Hawa watoto wa kike mimi nimeshasema sio watoto wa kike, na siwezi kukaa hapo eti nimekaa nalilia watoto wa kike, kwa sababu hili ni jaribu Mwenyezi Mungu ananipa.
Jamani, mimi nicheke. Jamani, huyu.
Mtu akikuangalia namna unavyocheka ni kama kangayaya kanaiba maembe huko. Unacheka nini sasa? Kilichokuchekesha hapa ni nini? Wakati na wewe pia umezalia tu kamzigo, umeniletea kakitu ambako hata sikaelewi vizuri, halafu unanichekea eti wewe. Unachonichekea ni nini wewe Venita? Pumbavu kabisa. Biashara zangu zenyewe haziendi vizuri, kila kitu kimekuwa ni kama mtawanyiko tu.
Na bado nakwambia yatakufata matatizo wewe mzee, kwa sababu wewe huwezi kukaa na kuwatukana watoto wako namna hiyo. Hata kama ni mtoto wa kike bado ni mtoto wako. Huwezi kukaa na kusema maneno hayo. Kilio cha hao watoto hakitokuacha salama. Biashara, biashara gani hizo? Biashara hata siku moja hujawahi kunishirikisha, hujawahi kuniambia ni biashara gani unayofanya. Sasa kwa taarifa yako nikwambie Maki, cha moto bado hujakiona mume wangu. Niseme tu bado hujakiona, bado changanya na chozi langu mimi.
Yaani wewe mwanamke, ndo maana mimi sikupage hata pesa, maana kwa sababu wewe umekaa kuniombea matatizo tu, matatizo tu, matatizo tu. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba matatizo yatanipata mimi, yatakupata wewe na utaondoka nayo kwa baba yako. Lakini hao watoto wa kike mimi siwataki hata kuwaona hata kidogo, na hakuna mtu yoyote wa kuniambia kitu yoyote. Mimi ndo nimeshaamua hivyo. Badala mniletee dume ambalo naweza kulituma nikalipeleka huku na kule likaleta pesa nyumbani, unaniletea vitu vya ajabu ajabu.
Mwanangu, shule inakaribia kuisha mwanangu. Natumai umeshajipanga vizuri mama. Sio tena uje umalize shule na kukaa huku nyumbani. Watu wataona kama vile ulikuwa unapoteza muda wa bure, lakini pia licha ya watu, mimi mwenyewe mwanangu nakutegemea sana. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo tumekuwa tukisubiria hii neema kwa muda mrefu, ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande wetu, tutoke katika shida, tuame na huku tulipo.
Kiukweli mama, mimi nimepata bahati sana kuweza kukutana na watu ambao wananifungulia dunia yangu. Nimekutana na rafiki yangu, lakini pia mpenzi wangu ameniambia kwamba atanisaidia niweze kupata kazi. Mama, sidhani kama tutaendelea na maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi ama haya ambayo tunaishi sasa hivi. Naamini kabisa tutakuwa na maisha mazuri ambayo tutakuwa na kila kitu chetu, hatutonyanyasika tena. Watu hawatatutumia kama vile ni uchafu ama takataka.
Nafurahi iwapo wewe unatengeneza mahusiano mazuri na hao watu wote unaokutana nao mwanangu. Unajua sio kazi rahisi, lakini japo unajituma, hicho ndo kitu kinachonifurahisha zaidi. Wacha nikwambie mwanangu, hata baba yako alikuwepo hivyo, alikuwa ni mrahisi sana kuweza kupata kazi na kujenga mahusiano mazuri na watu. Sio watu wote wamejaliwa kitu kama hicho. Mwanangu, inabidi ushukuru umepata roho ya baba yako.
Mama, natamani kama baba angekuwepo wakati anazeeka, mimi niweze kumtunza. Najua kwamba angefurahia sana na angekaa mahali akajisifia akasema kwamba mtoto wangu anapambana kwa ajili yangu. Natamani baba angeyaona mafanikio yangu, lakini Mungu amempenda zaidi. Wewe mama yangu, nitakutunza na mdogo wangu na nitakuangalia kwa karibu kabisa. Nitahakikisha kwamba kila wakati unakuwa na furaha. Kile ambacho alikuwa ale baba utakula wewe, na cha kwako pia utakula wewe.
Nashukuru sana mwanangu, nashukuru kupita maelezo. Kila mzazi anaomba apate mtoto kama wewe. Hebu angalia mimi nilivyojawa neema. Wakati mwingine najiuliza nimempa nini Mungu. Yaani wewe umekaa hapa, mume wako anajitandaza huko na kusema kwamba nyinyi sasa hivi watoto wenu wanamiliki wazungu, wana mabaa, wana nini. Mume wako huko hata madeni hawezi kulipa, na wewe umekaa hapa unatakaa kama kitu gani? Eti ni kweli hayo ninayoyasikia huku mtaani, ama ni maneno ya pombe tu mume wako ambayo anaongea, kisha lewa kwamba yeye anaongea chochote kile anachokitaka? Eti Zuhura, nini kinachoendelea?
Umeshasema ni mume wangu anapita huko na kutangaza. Na wakati gani anakuwa anatangaza? Wakati akiwa amekunywa pombe. Wewe akili za mlevi ni za kuzisikiliza?
Na hata kama ingekuwa ni kweli, sasa wewe umekuja ili nini kitokee? Ni kitu gani ambacho hicho unachotaka kukijua? Unajua, mimi nahisi ungeacha kumuuzia hizo pombe zako za gongo kama hana hela ya kulipa. Pombe ya gongo ya shilingi 100 na anashindwa kukulipa, unakuja kunisumbua hapa. Unajua mlevi yule, yale anayoyazungumza yale ndiyo maneno ya kweli, na mpaka mlevi anazungumza, wewe ficha ficha, lakini tutajua tu. Na tunachohitaji sisi ni kama watoto wako wameweza kufanikiwa, waweze kutusaidia na watoto wetu, kwa sababu kama wameweza kupata hao wazungu ambao wameweza kuwasaidia, kwa nini sasa washindwe kuwasaidia na wenzao? Kwa nini washindwe? Unajua Zuhura, wewe mambo haya ya kujificha, sisi ni majirani. Leo na kesho umepata shida, atakaye kusaidia ni nani kama sio jirani yako? Hebu jaribu kuacha huo usemi. Majirani gani? Majirani unamlewesha mume wangu, majirani unamgeuza mume wangu kama vile kikaragosi. Majirani wa wapi? Ungekuwa unaona huruma kuhusiana na familia yangu, usingekuwa unamuuzia gongo, kwa sababu atakapoungua maini au mapafu yake, hakuna mtu atakuja hapa kunisaidia, na kila mtu atakaa huko akiwa ananicheka. Kwa hiyo hebu wacha unafiki na uweze kuondoka, kwa sababu mimi sina msaada wowote kwako. Tafadhali. Yaani ndo maana watu wenye roho mbaya wafanikiwi. Hebu nitokee hapa, nenda kafanikiwe na wewe na gongo zako.
Yaani mimi kuja kukulilia kwamba nataka kazi, ndo umekuwa unanifanyia vituko varajali. Yaani hata kuzungumza na mimi hutaki kabisa. Eti kama hiyo kazi umeshampatia kibwana chako kingine, si useme tu mimi nijue kwamba sipati kazi nikapambane kiume huko. Kama nitabeba zege, nitapasua matofali, nitapasua mawe, kitajulikanika. Lakini kuliko kuniweka mimi nikabaki roho juu kuna subiri kazi ambayo sijui hata hiyo kazi itatokea lini. Wewe mwanadada ambao unakuwa na roho mbaya kiasi hicho.
Hebu nikuulize we Doni, unakuja unamkoromea nani? Unampayukia nani? Doni, hebu punguza sauti kwanza. Kama sauti yako iko juu, yaani kama sauti yako imefika mbali mbali tena mbali sana, kwani kuna nini kimetokea? Hivi nikwambie kitu wewe Doni, na kichwa chako hicho kama vile kirungu cha Mjapani. Nikwambie tu, mimi sipendi tena, sipendezi kabisa, sipendezi kabisa na hiyo tabia yako. Wewe nenda kakae, mi nikitaka kukuita nitakuita, sitaki kukuita sikuiti.
Yaani wewe msichana ni meneja wa baa tu unaniletea mazengo kiasi hichi. Hivyo ungekuwa meneja wa maisha ya watu wewe ungekuwa unagawa uhai wewe tu, ungekuwa tumekufa wengine. Mtu anafanya makosa, anasamehewa, makosa yanasameheka, anajipanga upya. Vipi mwanamke, mbona unakuwa na roho ngumu kiasi hicho? Ah, nikajua kwamba mtu wa maana, kumbe mtu mwenyewe fake fake tu, una hili wala lile, mwenda wazimu tu, unaniwekeza siku zote kama bwana unataka niive.
Yaani mi nasema tena kazi utakuwa uitaki, kazi uitaki tena. Nikwambie we bwana Doni, fanya tu kujikataa, kwa sababu mwanaume unakuwa na maneno mengi kama nini. Yaani mwanaume una matobo matobo kama chandarua, alafu unataka mimi nikusaidie? Mie ndio bosi, naitwa Mohana bosi, namiliki baa eh? Japo nina bosi wangu, lakini mi bosi. Utasema nini wewe? Hebu nenda kachane ndevu zako huko, alafu kidogo ukija hapa uje na akili timamu. Ushavuta vile kuvuta huko, sio unanijia hapa.
Yaani we manzi jau sana, jau jau kishenzi yani.